Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii. Hapa ni ulimwengu wa siasa. Recap inakupa nafasi nzuri ya kuendelea kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo unachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, na vitu vitatu muhimu kabisa ambavyo nataka niangalie hapa. Kitu cha kwanza au nataka tuangalie kitu cha kwanza ni ODM two term branch, ndo akina Gladys Wanga, akina Joho, akina Oburu wanashangaa sana namna ambavyo siri zao zimetobolewa. Na cha pili, Gachagua ana ujumbe hapa kwa William Samoei Ruto, lakini nitakupa ujumbe ambao yeye alitaka sana imfikie Kithure Kindiki kuhusu hii story ambayo inaendelea ya ODM kutaka nafasi ya unaibu wa rais kwenye mazungumzo yao ambayo si itafanyika lini. Lakini kitu cha tatu, vita imetokea town and kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia rally ya Rigathi Gachagua huko na akina Kalonzo, tear gas, and by then nimegundua tunaenda ile njia ya Uganda very soon tusipochunga. But kwa serikali pia wanatakiwa kujua kitu kimoja, the more wanafanya hivyo vitu ndo wanaingia sehemu pabaya zaidi, kwa sababu unajua Kenya sio kama hizo nchi zingine and huku inafikaga point watu wamechoka kabisa and sasa inakuwa ni vibaya zaidi. So wow, maybe wanaweza wakaona wanawazuia hawa watu wasiongee na nini, lakini mwisho wa siku wanachofanya ni kuharibu mambo zaidi, kwa sababu kama wataendelea kupiga watu risasi na tear gas, kwa sababu Kitengela kuna mmoja alifariki. Sasa pale town si ilikuwa ni Nyamakima ama ni wapi pale? I think Nyamakima kama sikosea, pale ambapo watu waga wanapandia gari pale, nimeona pia wametupa tear gas. So polepole tu vitu ni mosmos, na ndo kitu ambacho naweza nikasema. Mimi nataka nianze na hii story ya team two term ODM branch, kwa sababu siku hizi unajua branch ni mbili. Kuna sisi ndio Sifuna na kuna wao ndo team two term. But before that kindly like the video, utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wewe ambaye tayari umesha like video hii hapa. Umenisupport maybe hujui tu, but kwa wale ambao bado hawaja subscribe, kindly subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Then wale wa kushare itakuwa vizuri kabisa tukipatana mwisho wa video. But again hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanitazama kutoka sehemu gani. Kama ni nje ya nchi niambie kodi ya nchi yako, +1 Marekani, +49 Ujerumani, +61 Australia. Then kwa ndugu zangu ambao wako Kenya unanipa namba ya county, kwa mfano Nairobi 047, 011 Mombasa, Lamu 005, then kila kitu kinakaa sawa mtazamaji wangu. And kabla sijaendelea pia nina taarifa hapa kwa team Double Updates na mtu yeyote ambaye anaweza akataka kuungana na sisi and kwa sekunde chache tu au kwa dakika kidogo tu iangalie taarifa hii hapa alafu ndo tuendelee. Kwanza kabisa ni washukuru sana team Double Updates na kila mtu ambaye aliamua kujinyima na kujitolea ili huyu kijana wetu Godfrey aende shule na mama yake kwa upande mwingine apate angalau sehemu ambapo anaweza akapata riziki ya kumlea mtoto wake huyu ambaye amekuwa mzigo wake peke yake, na kama unavyomuona ni mlemavu na anataka kwenda shule tena special school kabla umri haujaenda sana, kwa sababu huko shuleni mimi naamini atajifunza au atafunzwa mawili matatu ambayo inaweza ikamsaidia siku za usoni. Sasa mama Godfrey alikuwa na ombi hili hapa, naomba tumsikilize kabla hatujaendelea.
Kwa majina naitwa Naomi Kirote ama Mama Godfrey. Naomba team Double Update mnisaidie kuhusu huyu mtoto wangu, tuko na yeye hapa. Kuna wakati niliona mkisaidia watu kwa TV na nikaona mnafanya kazi nzuri sana, nikaona hata mimi niombe usaidizi yenu mnisaidie, na mkinisaidia nitashukuru sana. Naomba mnisaidie mtoto wangu aweze kuenda shule. Nimejaribu kumpeleka but nimeshindwa. Naomba usaidizi yenu na mkinisaidia nitashukuru sana. Asante.
Sasa hii ilikuwa moja kati ya requests ambazo nimepokea tangu tuanze mwaka mwaka 2026. And maybe kwa mgeni, mtu ambaye tunapatana kwa mara ya kwanza hapa Double Updates, ajui tunafanyaje. So hapa waga tuna program ya kila mwezi mara moja moja, huwa tunajitolea, tunajinyima, tunachanga kidogo kidogo, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Kwa hiyo huwa tuna balance, mwezi huu tukifanya au tukiwasaidia watoto walemavu, mwezi ujao tunafanya au tunawasaidia watoto yatima. So tuna shule kadhaa ambazo tayari zimetuma request ya kutaka kusaidiwa, lakini nilipopokea hii hapa ilikuwa special kidogo, kwa sababu cha kwanza sijai kufanya project ya Meru. So Godfrey na mama wako Meru, huko ndo nyumbani kwao, nyumbani kwa mama ya Godfrey, kwa sababu baba ni kama walishaachana na waga mara nyingi mimi sitaki kuingilia sana hiyo. Yeye tu aliniambia hana kabisa mtu ambaye anamsaidia and kwa hiyo anaomba kabisa team Double Update imsaidie. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ataguswa kwa namna yoyote ile au kwa namna moja au nyingine, hakuna mtu ambaye analazimishwa by the way. Tunaomba tusaidiane hapa, Godfrey aende shule na mama at least apate sehemu anaweza akapata kitu kidogo. Alisema yuko vizuri sana na kiosk ambao anaweza akafanya biashara na mwisho wa siku akapata kitu kidogo ambacho kinaweza kikamsaidia kumlea huyu mtoto, kwa sababu sio rahisi, au sio? Imagine kwenda shule, wakirudi inakuwa ndo hivyo, ni mzigo wake and hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. So nilisema kwenye video yetu ya kwanza kwamba tunafanya challenge ya 20 na 20 hii target yangu ni watu 10,000 kwa sababu kwenye channel yetu tuna over 100,000 subscribers and kwa sababu tunaweza tukafika watu active 20,000, na hitaji watu 10,000 tu jamani, ambao kama tukitoa 20 20 tunaweza tukapata almost 200,000 na 200,000 hii hapa Godfrey atakuwa ameenda shule, but at the same time mama atakuwa amefungua kiosk chake ambacho kinaweza kikamuongezea kidogo, at least mtoto ameenda shule, lakini bado anaweza akapata kitu kidogo ya kumlea huyu mtoto. I think alitaka vitu vingi, alitaka nyumba, lakini nikamwambia kwa nyumba utasubiri kidogo. Wacha Godfrey tumpeleke shule, then na wewe tukutafute kitu kingine unaweza ukafanya at least iwe inaingiza na kidogo unaweza ukasaidia mtoto, nyingine unaweza ukajisaidia wewe kama mzazi. And mimi naamini everything is going to be alright. We've been doing this and naamini hata hii ya Godfrey tutafaulu, tutaifanya and naamini kila kitu kitakaa vizuri sana, mtazamaji wangu. Asanteni sana wote ambao wameamua kusaidiana na sisi hapa ili Godfrey aende shule. Details tu hizo hapo and tunataka kujipia kama wiki 2 hivi tuone kama mambo yataenda vizuri, but so far mimi nawashukuru, so good, kwa sababu at least tunaendelea kuchanga kidogo kidogo na naamini tutafanikiwa. Alright, sawa sawa, tunamwomba Mwenyezi Mungu na hii hapa pia tufanikishe and nina uhakika mambo yataenda vizuri. Tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukifanikiwa and tutaendelea hivyo hivyo, hatuwezi tukachoka kuwashikilia mikono watoto yatima na watoto walemavu. Sasa twende straight kabisa, tuanze recap yetu hapa, na inabidi tutoboe siri hapa, na hii wanajua vizuri kabisa team ODM, team two term branch, ODM two term branch, kwa sababu siku hizi kuna teams mbili, kuna branches mbili, and mimi niruhusu nikuwe specific kidogo. Nataka nizungumze na Luo community popote pale mlipo, nataka niwaongeleshe. So hii team two term wameamua kwamba inabidi tukue part ya serikali ama sisi wenyewe tutengeneze serikali. Okay, nimesahau kitu hapo. Nimesema nataka nikuwe specific kabisa na Luo community, but again other communities nataka mkae tu kando msikilize, kwa sababu it's something ambayo at the end of the day itasaidia na hata communities zingine. Umepata? Ni kitu ambacho kinafanyika hapa tu Luo Nation right now, but nina uhakika inaweza ikawa inafanyika hata sehemu zingine. Umepata eh? So na nyie pia mnatakiwa kusikiliza. Let's continue. Nimekuja kugundua Wakenya wengi hata hawajui ni nini wanataka. And I'll tell you the reason why. Hakuna mtu ambaye anaweza akaniambia anaweza akasikia vibaya or akafeel vibaya kuona nchi hii yetu inakuwa kama Singapore, inakuwa nchi fulani nzuri, mabarabara nzuri, hospitali nzuri, mashule nzuri, umenipata eh? Viongozi hawaibi pesa, Yani inakuwa tu ni nchi nzuri, hakuna mtu ambaye anaweza akafeel vizuri. And kwa hiyo ndo kitu ambacho kila mtu anatakiwa kupigania sasa hivi, yani nchi nzuri. Yani, kama nadanganya niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Mimi sijafunga comment section, niambie tu. The only thing ambayo sisi tunaweza tukawa tunataka wote ni tunataka nchi nzuri. But again, people like Junet, people like Wanga, people like Oburu na hiyo njia ambao wanaenda sasa hivi, hakuna sehemu inaweza ikatupeleka. Na tuongee tu kweli. Imagine leo kuna Mjaluo anasema tukiwa kwa serikali, tukiwa wapi? Kwenye serikali ndo tutaenjoy zaidi. Ndugu yangu, wewe haujui unachosema. Wewe unaenjoy nini? Kabila yako akiwa kwa serikali. Najua kuna mtu atasema watatuletea barabara, sio watatufanyia nini? Ehe. Kwa hiyo wale ambao hawapo kwa serikali hawafai kuletewa barabara, si ndio? Term limit nayo ni 5, ukiongeza zaidi inakuwa 10. Umepata eh? So it means sehemu zingine haziwezi zikapata kwa sababu hawana mwakilishi kwa serikali. Si ndio kitu ambacho mnajaribu kufanya? Aya, niambie hiyo unapataje Singapore? Kwa wewe, kwa reason yako hiyo, kwa reasoning yako ya kwamba tukiingia ndo tutafeel vizuri kwa sababu kuna vitu tutaletewa. Yaani wewe kwa hiyo reason yako wewe unaona kabisa tutapiga hatua kama taifa sasa, wachana kama Luo community. Or wewe furaha yako ni Luo community ipate na sehemu zingine zisipate. Atuongee tu kweli. Hapo bado kuna ndoto ya kuitengeneza hii nchi ikuwe kama Singapore? Bado haitawezekana. Sasa mimi acha nikuchanue na nikwambie ukweli ambao hauwezi ukaambiwa popote. As a community, mkipata mtu ambaye amepata nafasi ya kuingia kwa serikali, doesn't mean na wewe pia utabenefit moja kwa moja. Umenielewa? Na imagine, let me tell you, hakuna namna ambavyo Kisumu inaweza ikapelekwa dawa na Mombasa haijapelekwa dawa, ama Nyeri Hospital haijapelekwa dawa. Hiyo I'm telling you for free. Unaona, at some point kuna vitu vinafanyika huko vitafanyika hapa Nairobi na vitafanyika Mombasa, kama bei ya mafuta, kama hospitali, kama sijui shule, kama sijui nini. Na pia nikuulize, tuna hii devolution, kuna namna pesa inatakiwa kuwa inagawanwa kwa hizi serikali za kaunti. Ni wapi imeandikwa kwamba jamani, tukiwa kwa serikali ndio sisi tuta benefit zaidi? Ukiachana na hata hiyo formula yenu hiyo ambayo haiwezi ikatupeleka nchi yetu mbele, niambie tu ni siku gani wewe ushai kuona eti sasa kwa sababu hawa ndo wako kwa serikali, hawa ndo wanafaa hivyo ndo vitu ambavyo tunafaa kumalizana nayo. Yaani hii issue ya nani, kwa sababu yuko kwa serikali ni huko kwao ndo vinapelekwa vitu. Hapo ndo hatutaki kwenda. Na nasemaga hivi, viongozi wengine, marafiki zangu, wabunge wengine wanaanza kuniambia Double J, hapana, hapo sasa unaenda sana. Sikilizeni, hawa ambao wanawaambia lazima wawe part ya serikali ama wao wenyewe wawe serikali yenyewe, wao wanaishi kwenye ndoto zao. Wao wanataka kutimiza ndoto zao za kuwa viongozi na wakuwe kwenye hizo nafasi. Unafaa kuelewa hiyo. Wewe hakuna sehemu una benefit hata sehemu moja, wewe hakuna sehemu una benefit. Ni wao wanataka na imagine wanafanya hivyo kupitia wewe, kwa sababu wewe ukiwa support ni hivyo, wataenda, atakuwa president ama atakuwa deputy president, but at the end of the day hakuna kitu ambacho kitatengenezwa. So tupambane, let's fight for good leadership. Tusianze kupigana hapa eti this time round wacha mtu wetu na yeye pia aingie. Ni thinking fulani ambayo haitupeleki pahali. Honestly speaking, haitupeleki pahali. Yaani hatufai hata kujali kama ni Mluya ambaye anaweza akaingia na akafanya vizuri na nchi yetu ikabadilika, it's okay. Kama ni Mkamba, it's okay. Kama ni Mkikuyu, kama ni Mkalenjin, it's okay. Bora tu tunaweza tukapiga hatua kama taifa. That's it. Mimi ndo kitu ambacho naweza nikasema. History ya mtu wetu ndo akiingia ndo tutasikia vizuri. Wewe utasikia vizuri na nani? Wewe unalipa mshahara yoyote kila mwezi? Wewe unalipa mshahara yoyote kila mwezi? And by the way, acha niwaambieni, by hawa watu kusema lazima wakuwe part ya serikali ama wawe wako kwenye serikali ama wao wenyewe ndo wakuwe serikali, inamaanisha tuna maintain the same same system. Hii system ambayo tunayo ndo tuna maintain. And ndo ile system ambayo unakutaka kuna hizo stories za shares huku, kwa sababu tuko wengi tunapata hii. Mara ngapi unamsikiliza Oburu anasema lazima tupate power, na tukipata power lazima tupewe Nyama kamili, hatutaki vipande vipande, tunataka nyama kamili, iwe ni nusu nusu. Mara ngapi unasikia? Wewe unadhani hiyo ni nusu ni ya nini? Ni ya kukupelekea mtoto shule? Unadhani ni ya kukutengenezea barabara? Mimi nakwambia tu ukweli. Wewe unadhani hiyo kitu ambacho wao wanapambania ni ya nini? Wewe ukifikiria ni ya nini? Na kwa sababu hujui, wao hawatataka wewe ujue. Kwa sababu ukijua hawawezi wakakuwa na hiyo nafasi. Na ndio maana mimi niko hapa kwa ajili yako. Wewe unafaa kujua kwamba from now going forward, pambania kiongozi ambaye anaweza kabadilisha, na sio tu kwenu, Kenya nzima. Kwa sababu ujue leo mtu wenu akiwa kwenye serikali na mnasikia vizuri hivyo vitu ambavyo mnaletewa, sawa, mletewe. Next time kuna mtu ataingia kutoka sehemu nyingine na watapelekewa huko na nyinyi hamtapata. Nchi itakuwa hivi hivi hivi, hatuwezi hata tukapanda, tuko hivi. Mwingine akiingia anapeleka huko kwao, mwingine akiingia anapeleka huko. Tunatamani hizi stories za Opiyo Wandayi ni waziri wa energy, alafu unamwambia eti kwa sababu wewe ni wa energy huku kwetu ndo inafai kuwe na stima, huko kwingine hakufai. Uipendi wewe taifa yako wewe. Upendi kabisa. Kwanza wewe unachokifanya ni kitu kibaya. Taifa lako wewe ulipendi. Ni I'm telling you for free. Huyo Wandayi akiwa CS wa energy, tunataka yani sisi huwa tunasifiwa kwa sababu unajua Wandayi wetu walipoingia tulipataga stima sana yani. Yani huko Masai walipata stima, Wakalenjin walipata stima. Hiyo stima inatakiwa kwenda kote kwa sababu ni CS wa energy ambaye analipwa na ushuru ambao unaokotwa kutoka kila sehemu. Wewe mtu ambaye tu una akili timamu unaanzaje kusema ni huku kwetu ndo tunafaa kuwa na stima kwanza before hata watu wengine? Hiyo ni thinking gani hiyo? Wewe uone unafikiria vibaya. Heri tusifiwe kwa Wajaluo washai kutoa waziri fulani wa energy. Watu walipata stima, watu walipata, na hakuwa anajali ni Mjaluo, Mkikuyu, sijui anatoka wapi, sijui anatoka wapi, ilikuwa ni kila mtu alikuwa anapata stima. Heri hiyo sifa kuliko sifa ya wewe wakati ulikuwa waziri, ulikuwa unaangalia tu kwa watu wa kwenu, haukuwa unaangalia watu wa huko. Hizi ndo zinaanza kuleta chuki, zinaanza kuleta utimu. Wale wakati walikuwa nayo hawakutupea sisi, na pia tuko nayo hatutawapea, inabidi ni huku. Nchi haiwezi ikawa balanced, haiwezi ikawa balanced. Tunaendeleza ile system ya kwamba oh, tunawezi ni wale wale, shares ni zile zile, hakuna punishment kwa sababu utimu umeshatengenezwa. Yaani vitu vipo tu havieleweki vieleweki, mtazamaji wangu. So mimi hiyo ndio ilikuwa ni issue yangu, kwamba ndugu zangu na kabila zote ambazo zinanisikiliza sasa hivi au zinanitazama na zimenielewa kwa namna moja au nyingine, tupambanieni uongozi mzuri, tuache kutetea wauaji, tuache kutetea wafisadi, tuache kutetea watu ambao hawaeleweki. Unakuta bado tunazungumzia tusiuawe, maafisa wa polisi bado unaona wanauawa pale. Tunataka kutengeneza nchi nzuri, watu hawawezi wakacomplain. Watu wakicomplain ni issue, wanauawa. Imefika hatua sasa inabidi ipigwe. Wacha tukuwe na viongozi ambao wanaweza wakatumia ambacho tunacho kutufanyia vitu ambavyo vinatakikana. Jamani, hizi stori nyingi tu ambazo oh, Wajaluo hawajawahi kupata, oh, Wakikuyu sijui walifanya nini, oh, Wakamba ni kama hawajawahi tusaidia, sijui oh, kina nani. Hizo ni stori za imagine tunaingiaga vita ambazo hata sio zetu. Yaani unakuta hizo ni vita tu za viongozi tu, unakuta ni zao huko mbele huko. Hizi group team inafanyaga viongozi wanakuwa na pressure. Si mimi ndo nakwambia ukweli, pressure, too much pressure. Anaona sio kabila fulani haimpendi. Why? Sijui oh nini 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 nini. Haimpendi. Oh sawa. Sasa yeye kazi yake pale ni maybe aokote okote pesa aende nyumbani. Umenielewa? Aokote okote hela zake na yeye afanye nini? Aende mtaa. Hawezi kufanya, hana time ya kufanya kazi, anafanyia nani kazi? Wakati yeye anajua vizuri ataondolewa. Unakuta mtu anataka anakubali mtu kwa sababu unakuta anasema huo hawa Wakikuyu wamekaa sana, wamekuwa president sana. Oh, Wakalenjin wamekuwa sana president. Oh, sasa Wajaluo wapewe. Yaani tukipata kiongozi mzuri, tusiangalie hata anatoka wapi. Bora tu tunaweza tukakaa vizuri. That's it. Hiyo nyingine itakuja tu. Na ndio maana mimi nasema Team Sifuna, Team Babu, team nani wale sasa ndo wanaofaa. Yaani ukiwasikia hata wanaongea kuhusu elimu, wanaongea kuhusu afya, wanaongea kuhusu hata maafisa wa polisi, ma brutality nini hizi mauaji, una feel hawa ndo watu ambao wanatakiwa kutufanyia nini? Hawa ndo watu ambao wanafaa kutuongoza. And mambo yataenda vizuri tu hivyo hivyo, mambo yataenda vizuri. Lakini kama tukiacha hizi stories zikuwe zinaendelea hivi, hakuna kitu ambacho tutapata kiukweli. Hakuna, hakuna. Wacha vitu, wacha mgao uwe na ndio maana hizi counties zilikujaga hapa, mgao uwe unatoshana. Na ndio maana hizi kuna programs ambazo Ruto anazo ambazo yani hazifai kiukweli. Hizi program kama sijui za Nyota hizi ni programs ambazo hazifai. Hizi programs za housing hazifai. Huwezi kuleta program alafu tuache nichukue Nyota kwa mfano. Program ni ya Nyota, wewe ambao unaisupport nisikilize. Nyota inaendaga tu sehemu ambazo ni zile constituencies ambazo watu wana support president. At the same time president naye analipwa kutoka kila kona ya taifa. Umepata kila kona ya taifa ushuru unaokotwa. Hiyo sasa ndo ishara gani? Ndo maana yake ni gani? Mbona asiseme? And we are talking about hospitals. Kila county ina hospitali fulani ya level fulani, inapata kitu fulani. Dispensaries tunazo. Kila county imepewa bajeti ya hii kulingana na ukubwa, kulingana na watu, imepewa hii. Umepata eh? Hakuna cha tua nyingi. Hizi tua za ajabu ajabu hizi za watu wanaenda huku wanaenda huku, hizi matembezi nyingi. Counties zipo. County ni serikali yenyewe, yani serikali kama serikali ina president ambaye ni governor. Mbona pesa zisipelekwe tu kwa county? Yani vitu tu yani vifanyike tu kwa namna ambavyo mashule tuko nazo. Tuangalie tuna shule ngapi, tupeleke pesa ngapi, wanafunzi wao wanalipa kiasi gani gani tulipe kama serikali, wanafunzi wasifukuzwe, hospitali the same thing, barabara zikoje huku na huku hivyo. Hii eti 20,000 wanapeleka sio wapi, wanapeleka kijana fulani au wanapelekea kijana fulani ndio ionekane kabisa sio wana support youth. Bado mnataka Singapore? Haiwezekani. Hiyo haitawezekana. Mimi nakwambia, si mimi ndo nakwambia ukweli. Si tuko hapa bado na si Mungu ametulinda hii. Na tuombe Mungu bado aendelee kutupia pumzi. Mtaona hivi vitu ambavyo nawaambia. Anyway, I hope hiyo imefika vizuri. Na mjue mnatumika nyinyi ambao mnasema oh, ODM sasa lazima tukue kwa serikali ama tusijui nini nini nini, hatukai opposition. Hey, hizo ni discussions ambazo hatufai hata kuwa nazo hizo. Hizo ni discussions za watu ambao wanataka kukula, wanataka kuwa part ya watu ambao wanakula. Hakuna kitu kingine. Wao wanataka kufanya nini tena? Ni nini wao wanataka kufanya special ambao wengine ambao wako kwenye serikali hawafanyi? Kwani hakuna Wajaluo kwa serikali? Hakuna Wakikuyu kwa serikali? Hakuna nini kwa uwepo wao kwa serikali haifai eti kuwekwa eti hao kwa sababu wako hapa watatuletea vitu huko, sisi watu wa sehemu fulani ndio tutaletea kwa sababu watu, haifai kwenda hivyo. Tunataka viongozi ambao wako neutral, viongozi ambao wanajua pale Turkana kunatakiwa kuwa na maji, inakuwa ni maji. Kila kaunti wacha wakae chini waelewane wanataka nini na nini na nini. Serikali kuu kwa sababu pesa ndio inatoka huko, wakae waelewane. Hii ndio pesa ambayo ipo, tuna kaunti 47, kaunti hii nataka hii na hii na hii kulingana na hesabu ambayo tunayo, tufanye hii, tufanye hii kwa muda fulani. Hivyo mambo ya kutembea tembea huku left right and center haikuna kitu ambacho kitaongeza. And I hope mmeelewa hiyo point. Tuje hapa kwa Rigathi. Riggy G. Riggy G anamwambia Kithure kwamba we baba, we baba, endelea kusema uwezi ukatolewa na mimi nilitolewa. Wewe endelea kusema wewe sijui nini, sijui wewe uwezi ukatolewa. Lakini ile before Rigathi Gachagua apigwe tear gas pale town, ilikuwa ni noma. Ilikuwa ni noma. Wale walikuwa wanaongea kwanza Malala. Wale watu wanaongea. Hebu sikiliza kwanza kilichotokea hapa. Kwa mtu ambaye maybe anauliza what happened.
Oh, tunataka kiti ya naibu wa rais, ati huyu Soprano asiguswe. Nyinyi mlikuwa na naibu wa rais amechaguliwa na kura, mwanaume kamili, alikuwa anaambia Ruto, wewe Ruto kwa macho, akigonga meza mimi nagonga, si ndio? Si nilikuwa nafanya namna hiyo? Kwa sababu nilimwambia Ruto, wewe Huwezi finya watu wetu, unafinya watu Nyamakima, unafinya watu wakulima. Nikamwambia Kasongo, wewe utakuwa one term. Niliangalia naye macho kwa macho, si ndio? Eh? Na ilibakia kidogo nichape kofi, si ndio? Hata nilifanya makosa ningechapa yeye, ningechapa yeye. Sasa ndio hii wabunge wetu ambaye ni watu wa akili wakapewa pesa wanifukuze, wakawekewa naibu wa rais robot. Si, ni robot, si robot? Ni robot, si robot? Sasa hii mtu anaitwa Soprano anaitwa wewe Soprano. Yes sir. Wewe Soprano, hii watu ya Nyamakima ongeza kodi. Anasema nini? Wewe Soprano, chukua hii pesa kwenda honga watu huko Meru. Wewe Soprano, tafuta hii Wakikuyu, hii ni watu bure, pelekea hao mahindi na maharagwe. Anasemaje? Ni bure, si bure? Sasa mtu kama huyo mko na haja na yeye? Mtu kama huyo mko na haja na yeye? Kwa sababu William Ruto, katiba ya 2010 iliamua president akuwe na deputy. Deputy amechaguliwa na raia, akifanya na makosa anamwangalia kwa macho, anamwambia no. Alipoamua kuua Gen Z, nikaita press conference Mombasa, nikamwambia Kasongo, huwezi ua watoto wetu, I cannot accept. Alipotaka kuongeza container Nyamakima from 2.5 to 3.5, nikaface yeye kama mwanaume, nikamwambia Kasongo, hutaongeza ushuru Nyamakima nikiwa naibu wa rais. Alipoongeza ushuru ya makorofia, nikamwambia siwezi kubali. Mimi nilikuwa nakaa hii mtu kama mwanaume, alikuwa akiongea akiniona anaangalia chini, ndio akaamua atoe pesa anitoe aweke robot. Ni robot, si robot? Ni robot, ni robot? Anaitwa Mr. Yesa. Wewe Soprano, wewe Soprano, wewe Soprano, chukua ndege hapo, tafuta maharagwe, tafuta mchele, pelekea hii Wakikuyu. Hii Wakikuyu ni bure, wanapenda pesa. Wakiona pesa watatuchagua, sio lazima tuwafanyie kazi. Umesikia Soprano? Wewe Soprano, kwani husikii? Ni bure, si bure? Soprano aende asiende? Wangapi anasema Soprano aende? Harambee! So wewe Ruto, hapana tega sisi kama kuku, ati unatuambia ati utatupatia deputy president ati ndio uchaguliwe na watu ya mlima Kenya. Wewe ulipatiwa deputy president na watu ya mlima, amechaguliwa na kura, ukamfukuza, ukaweka robot. Sasa wewe ujitayarishe, vile ulifukuza Riggy G, watu ya mlima, watu ya Kanairo wataamuka saa 9 kupeleka wewe nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Na huyu mtu anaita hata sisi wa kabila, ati sisi kwa sababu tumemkataa ni wa kabila. Tukichagua Ruto alikuwa Kamau, alikuwa anaitwa Kamau, alikuwa anaitwa Mutinda, alikuwa anaitwa Nyaga, alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mumeru, alikuwa Muembu, alikuwa Munithi, si alikuwa Mkale? Si tulimchagua? Sasa anafikiria ati sisi tuko na contract na yeye. Tukiamua hiyo kura yetu tumnyang'anye, tupatie hii Kalonzo, atadu. Atadu. Sisi tutafanya vile tunataka na kura yetu. Si kura ni yetu. Tukipatia huyu Kalonzo iko makosa? Tukipatia Matiang'i iko makosa? Tukipatia Eugene iko makosa? Na tukiamua Riggy G mtoto ya nyumbani achukue, iko makosa? Wewe William Ruto, ulitubeba ufala kama watu ya nyumbani. Umetutumia vibaya kama tissue paper. Alafu unatutumia Soprano atuletee maharagwe. Na hii maharagwe ya hivi watu wakikula tumbo ni grrrr. Ni bure si bure? Ametubeba ufala.
Basi nitampa anza kutupatia. Twende tu. Funga hapo juu. Tia
Nimemwambia Kasongo, hata ukifufua General China akuwe Inspector General wa Police, utaenda wapi? Hata ukifufua James Kanyotu akuwe mkurugenzi wa National Intelligence Service, utaenda wapi? Hata nimemwambia Kasongo, ukifufua wale wasichana 9 wa Gikuyu na Mumbi, uwapatie mawaziri Wangari, Wachera, Wambui, Waithiegeni na hawa wasichana 9 ya Gikuyu na Mumbi, wa Kikuyu na watu ya mlima wamemalizana na wewe, na haiwezekani, hawatakupatia kura yao na hautaona kura yao milele na milele. Harambee! Harambee! Tumekubaliana watu wetu. Huyu Kasongo mnaweza rudi kwake? Hata mimi Riggy G nikirudi kwako hawa watu wataniwacha. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Na nimemwambia hawa watu ya Kasongo, muwache hii tabia muko nayo ya kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amestaafu, apewe heshima yake. Yeye hapana rika yenu. Uhuru wako na mali yake. Muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Huyu ni mtoto wetu, ni ndugu wetu, apewe nafasi apumzike kwa heshima, si ndio? Ati wanasema ati ODM, ati Uhuru ndio amesambaratisha. ODM Ruto alinunua kwa mabroka 4. Akachukua deposit, akapatia Junet deposit na Gladys Wanga. Na ile mzee anaitwa Obu. Hiyo mzee hata kuhesabu hiyo pesa ni si ndio? Wakauza ODM nusu. Ka ODM kidogo ndio kameuzwa kwa Ruto. Ile ODM kamili, ile ya baba, iko na Sifuna na Babu Owino na iko kwa one term. Hii maneno ya Kasongo tumemaliza. Huyu Stephen Kalonzo Musyoka amefunga Ukambani na Pwani, si ndio? Wakisaidiana na Jicho Pevu. Matiang'i amefunga Kisii, Babu Owino amefunga Nyanza, si ndio? Huyu Malala na Natembeya na Eugene Wamalwa amefunga Western, na Riggy G amefunga wapi?
Yaani sometimes nakaaga hivi chini naangalia wanasiasa wetu alafu nasema, mbona tu wakiwa kwenye opposition wanakuanga wazuri? Mbona wakiwa kwenye opposition wanaongeaga vitu vya maana sana. Unakuta mtu anaongea ni watu wanauawa, sijui watu yani wish tungekuwaga nao viongozi kama hawa kwa serikali sasa. Yaani mtu anaingia kwa serikali akisikia tu mtu ameuawa inakuwa ni issue, inakuwa ni issue kabisa. Leo unakuta mtu anapigwa risasi huko Kitengela na hata usikii IG akiongea kitu. Ni normal, yani ni kitu cha kawaida sana ili watu washtuliwe. Yaani watu wasiongee chochote, inakuwa ndio hivyo. Umenipata mtazamaji wangu? Leo tear gas town simuona? But ni hiyo ni normal. Hakuna ati watu wasio wanapigana ama ilikuwa maandamano, ni tear gas tu imepigwa. Yaani maafisa wa polisi. Yaani wewe unatakiwa kuprotect watu. Unatupa tear gas ya nini? Yaani sometimes hii nchi yangu bwana mimi naiangalia na shangaa na shtuka tu. Polisi tu ambaye tu akili yake inafanya kazi na anajua sheria vizuri nini, unawasumbulia nini wale watu? Unawatupia tear gas ya nini? Yaani ni kwa sababu umetumwa. Utumwa tu inakufanya unapiga tear gas. Bwana hii issue bwana, mimi sometimes naiangalia hivi na shangaa tu. Sometimes naiangalia na shangaa tu. Though it's very interesting kusikia namna ambavyo hao watu wanaongea, but ya kutupa tear gas na kufanya sijui nini, that's politics. At the end of the day si hata wao wanaongeaga. Si anasemaga kina Gachagua hawana akili. Mbona wanatumia nguvu? Mbona hata maafisa wa polisi? Mimi sometimes shida yangu kubwa hapa ni maafisa wa polisi wanatumika. Umeelewa? Maafisa wa polisi wanatumika vibaya na tena wanatumika kwa njia nyingine. Yaani si mbona wanatumika hivyo? Like I don't know the reason why they're doing that. Like unakuta tu polisi anahusisha tu kwa siasa. Yaani hata hajui, lakini kwa sababu boss ameshasema yeye inabidi tu aingie. Na inakuwa ndio hivyo mtazamaji wangu. Like kuna muda huwa nashangaa sana mtazamaji. Kuna muda huwa naangalia mambo afu najiambia bado tuna safari ndefu. Tuna safari ndefu sana hapa mtazamaji wangu. So mambo ni kama hayo. Sina mengi sana ya kuzungumzia kwenye recap ya leo. But But I hope nimekupa siri ya Team Two Term ODM branch. Nimekwambia kina Sifuna lazima wa support. Though nimeona Ruto amekutana na viongozi kutoka huko Kakamega. I think ni MPs. And hii hapa inatokea masaa tu baada ya kina Sifuna kutangaza ile Linda Mwananchi tour yao ile. And najua wanawapangia, but trust me, Kakamega inaweza, yani Kakamega itajaa hivi. Mimi si ndo nakwambia ukweli. Kakamega itajaa tena vibaya sana. Kwa taarifa ya president, whether unakaa na wabunge ama ukai nao, whether unawalipa hauwalipi, wewe jua Kakamega Sifuna anaenda kujaza na itakuwa kubwa kuliko, yani itakuwa kubwa sana sana sana. Subirini muone kitu ambacho kitatokea. This time round inaweza ikawa ni na ODM kwanza nawaonea huruma huko. Hii Sifuna na timu yake na wanavyoendelea. Acha ODM na wao sasa waendelee kupambana huko na Ruto akitaka nafasi ya unaibu wa rais. Kina Sifuna nao wameamua kujenga. Brand lazima iwe kubwa. Au sio? Brand lazima iwe kubwa, ndo muhimu. So yeye chochote ambacho anataka kufanya, it's okay, there is no problem. Anyway, mimi nataka ni sign out. Kama kuna kitu kingine tofauti uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi ni subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.